Yes, habari za siku hii hapa ya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ya Oktoba 18, 2024. Kama ilivyo ada, kila siku asubuhi tunakutana hapa kwa ajili ya kuhabarishana vichwa vya habari ambavyo vimegonga kwenye kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii hapa ya leo ndani pamoja na nje ya taifa la Tanzania. Langu jina ni Hamza Saifu, ungana nami mpaka mwisho. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari picha inaonyesha kocha Miguel Gamondi akiwa na Fadlu Davids. Hii ni graphics ambayo imetumika hapa wakiwa wanacheza kama kitu kama draft ambalo limekuwa limewekwa pichi ya uwanja kwamba kila mtu akiwa na mipango yake namna hiyo, huku ikionyesha kuwa tarehe 19 majira ya saa 11 kamili za jioni Benjamin Mkapa kitawaka, Simba akimkaribisha Yanga. Baadhi ya rekodi zikisema kuwa Shabalala ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi za dabi kwa upande wa Simba akiwa na mechi 13, huku Manula akicheza mechi 12, Kapombe akicheza mechi 11 Simba huku Chama akicheza mechi 11 dhidi ya Yanga, lakini pia Mkude akicheza mechi 10 dhidi ya Yanga. Namna hiyo mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Lakini asilimia 58 ya mechi za dabi ambazo zimetamatika kwa timu moja kushinda bila kuruhusu bao. Hii inaonyesha nguvu ya ulinzi na jinsi gani mara nyingi timu moja inaweza kutawala mchezo. Hiyo ni kwa asilimia 58. Mwaka 2022 ambao mwamuzi Ramadhani Kayoko aliweka rekodi kwa mechi za dabi za hivi karibuni baada ya kugawa jumla ya kadi za njano 9. Mambo yakiweza kuwa mazuri kweli kweli. Lakini pia Yanga imeshinda mechi tatu mfululizo dhidi ya Simba katika mashindano yote. Mara ya mwisho kwa wananchi kuibuka na ushindi ilikuwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii kwa bao moja la Max Nzengeli. Mambo yakiwa namna hiyo yametaradadi kweli kweli, namna hiyo nzuri kweli kweli. Lakini pia zikitoka taarifa za miaka ya makocha hawa, Miguel Gamondi ambaye amezaliwa Novemba 30 mwaka 1966, yeye akiwa ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga, huku Fadlu Davids akiwa amezaliwa Mei 21 mwaka 1981, akiwa ni kocha wa Simba. Saa 11 kesho Jumamosi, Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Yanga, Kariakoo Derby, Kariakoo yenye historia yake ya kweli kweli, itakwenda kutamatika hapo. Lakini pia ligi kuu bara leo Ijumaa, Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC majira saa 10 kamili za jioni, uwanja wa Sokoine. Tanzania Prisons watakuwa wakimkaribisha Azam FC katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Lakini gazeti la Habari Leo lenyewe linasema Baka safi Kagoma Mzamiru kuivaa Yanga. Wakati Yanga wakitamba hakuna majeruhi kwenye kikosi chao kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba, viungo wekundu hao wa Msimbazi waliokuwa majeruhi wamerejea. Viungo hao wa Simba waliokuwa majeruhi ni Yusufu Kagoma pamoja na Mzamiru Yassin. Mara ya mwisho Mzamiru kuonekana uwanjani ilikuwa kwenye mechi za timu hiyo za kujiandaa na msimu mpya, huku Kagoma akionekana mara ya mwisho kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, meneja wa Yanga Walter Harrison alisema hakuna majeruhi kwenye kikosi chake, huku meneja habari wa Simba Ahmed Ali akithibitisha kupona kwa viungo hao. Walter Harrison anasema hakuna majeruhi kwenye kikosi chetu, kwani hata Faridi Musa amepona na ameanza mazoezi. Huku Ahmed Ali akithibitisha kuwa Mohamed Abdulrazak Hamza ana hatihati anaweza kucheza au la, ila Kagoma na Mzamiru wamepona kabisa. Kwa hiyo kesho itakuwa ni kivumbi. Huku habari nyingine ikisema viwanja vitatu ligi kuu kuwaka moto. Ligi kuu Tanzania bara inarejea leo kwa michezo mitatu baada ya kusimama kwa siku 14 kupisha kalenda ya mechi za kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2025 nchini Morocco. JKT Tanzania itaikaribisha Tabora United uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, huku Coastal Union wakiwa wenyeji wa Dodoma Jiji uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Tanzania Prisons waliozinduka kwa kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Fountain Gate watakuwa wenyeji wa Azam FC katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Huku habari nyingine ikisema Mkwasa atamba kuiua Uganda. Kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes Charles Boniface Mkwasa ametamba kushinda mchezo wa nusu fainali dhidi ya Uganda. Ngorongoro Heroes wataikabili Uganda katika uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam leo kwenye mchezo wa nusu fainali wa kuwania kufuzu mashindano ya kombe la mataifa Afrika AFCON ukanda wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati unaofahamika kama CECAFA. Mshindi wa mchezo huu atapata nafasi ya kushiriki kombe la mataifa ya Afrika chini ya miaka 20 yani AFCON Under 20 mwaka 2025. Akizungumza hapo jana, kocha Boniface Mkwasa alisema pamoja na kutambua ubora wa Uganda, lakini lengo lao ni kushinda mchezo na kufuzu fainali za AFCON mwakani. Nikimnukuu anasema tutaingia kwa heshima kubwa kwa sababu Uganda ni timu nzuri, lakini lengo letu ni kushinda mechi hii na kufuzu fainali za AFCON mwakani. Mwisho wa kunukuu. Ngorongoro Heroes walifungwa 2-1 na Kenya kwenye mchezo wa kwanza kabla ya kubadili upepo na kuifunga Djibouti mabao 7-0, huku Sudani akipigwa bao 1-0, Rwanda mabao 3-0 na kutinga hatua ya nusu fainali, huku Uganda wakishinda 4-1 dhidi ya Burundi, 3-0 dhidi ya Ethiopia na kupata sare ya mabao 2-2 dhidi ya Sudani Kusini. Huku habari nyingine ikisema Jay Melody jukwaa moja na ya Diamond, ukurasa 21 ni wapi kasome. Lakini habari nyingine ikisema Minziro aanza kazi, aomba ushirikiano Pamba Jiji, ukurasa 23. Hii ni mara baada ya hapo jana kocha Fred Felix Minziro kwa kuweza kutambulishwa kama kocha mkuu wa timu hiyo na kuweza kuanza kazi. Lakini gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo lenyewe linasema nyota hao Watajwa dabi ya Kariakoo, huku habari picha ikimuonyesha Chama pamoja na Jean Charles Ahoua wakiwa wanatajwa kuwa hatari kwa siku hii hapa ya leo. Nenda kasome gazeti la Zanzibar Leo kwa kina kwelikweli. Huku habari nyingine ikisema JKU ya banwa tena, kocha ataja gonjwa sugu. Hii ni timu ya JKU imejikuta katika wakati mgumu baada ya kushindwa kupata pointi 3 katika michezo minne mfululizo. JKU juzi ililazimishwa suluhu ya bila kufungana dhidi ya New City FC, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Amani Annex B. Namna hiyo. Lakini habari nyingine ikisema ligi kuu bara kurudi viwanjani leo kama tuliposoma hapo awali. Lakini habari nyingine ikisema Suza yapata mtaalamu elimu ya michezo. Suza mpata mtaalamu elimu ya michezo, kasome gazeti la Zanzibar Leo upate kujua kwa kina kwelikweli mambo yanakwendaje. Lakini gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma lenyewe limeandika Simba Sports Club yasema mashabiki wanatudai, ni maneno ya wachezaji waahidi ushindi ili kuwafuta majonzi. Ikiwa imebaki siku moja kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo, baadhi ya wachezaji waandamizi wa Simba wamesema wana madeni makubwa kwa mashabiki zao, hivyo lazima wapambane kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Yanga hapo kesho. Simba atakuwa mwenyeji katika mchezo huo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2024-25. Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara watashuka dimbani wakiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa mechi zote mbili za msimu uliopita, lakini pia ikiwafunga Simba bao 1-0 kwenye mechi ya hatua ya nusu fainali ya ngao ya jamii msimu huu, watu wakisema kuna kisasi. Lakini habari nyingine inasema Baka ashusha presha ya Yanga. Hali ya beki wa Yanga Ibrahim Abdallah maarufu kama Baka ni nzuri na mlinzi huyu atacheza mechi dhidi ya watani zao Simba itakayochezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga imelazimika kutoa kauli hiyo kufuatia tetesi huenda Baka akakosekana kwenye mchezo huo sababu ya kuwa na majeraha. Sintofahamu hiyo imeenea baada ya beki huyo kuweka picha kupata majeraha kwenye kifundo cha mguu wake baada ya kumalizika kwa mechi kati ya timu ya taifa Taifa Stars dhidi ya DR Congo iliyochezwa Jumanne hapa nchini. Mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Huku nikihamia kwenye gazeti la Uelekeo ukurasa wa nyuma, Uelekeo Sport lenyewe linasema Baka azua hofu Yanga, Simba yatangaza ushindi, meneja atuliza wanajangwani, Ahmed atangaza ubaya ubwela. Kama tulivyosoma hapo awali. Lakini habari nyingine ikisema Liam Payne aanguka gorofani na kufariki. Huyu ni mwimbaji wa zamani wa bendi ya One Direction. Liam Payne amefariki dunia siku ya Jumatano Oktoba 16 mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 31. Kwa mujibu wa mtandao wa TMZ, mashahidi kadhaa wa hoteli hiyo aliyokuwa akiishi Buenos Aires nchini Argentina wamedai Liam alianguka kutoka kwenye chumba chake kwenye gorofa ya tatu ya hoteli ya Casa Sur Palermo. Mambo yakiwa namna hiyo, stress zikiweza kuwa muandama msanii huyo. Lakini habari nyingine inasema Simba Queens ameshitaki Mnunka TFF. Simba Queens imepeleka barua kwa shirikisho la soka la Tanzania TFF kufungua kesi juu ya mchezaji wake Aisha Mnunka aliyetoweka kwenye timu hiyo bila taarifa yoyote huku akiwa na mkataba nayo. Agosti mwaka huu, mshambuliaji huyo ambaye pia huchezea timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars aliondoka kambini bila viongozi kufahamu chochote wakati timu hiyo ikijiandaa na michuano ya CECAFA. Mbali na kutoroka, ilielekezwa kwamba bosi mmoja wa timu hiyo ya ligi kuu wanawake Tanzania bara alimwahidi nyota huyo kwamba akijiunga na timu yake atamnunulia gari, simu na nyumba ambayo hadi sasa hajakabidhiwa na mawasiliano ya mshambuliaji huyo hayapatikani. Mnunka bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba Queens ambao unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Akizungumzia sakata hilo, meneja wa Simba Selemani Makanya amesema kuwa nyota huyo hajawasili kambini na tayari viongozi wao wamefungua kesi TFF. Namna hiyo mambo yakiwa namna hiyo. Habari nyingine yasema Minziro akabidhiwa mikoba Pamba Jiji. Klabu ya Pamba Jiji imemtangaza kocha Fred Felix Minziro kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo akichukua mikoba ya Goran Kopunovic, ambapo atasaidiwa na kocha Mathias Wandiba kuhakikisha TP Lindanda inafika malengo iliyojiwekea msimu huu. Minziro na Wandiba waliwahi kufanya kazi pamoja kunako klabu ya Geita Gold na sasa wameipokea Pamba Jiji, ambapo mmoja ametokea Bigman FC na mwingine aliyekuwa kocha wa timu za vijana za Pamba Jiji. Baba Isaya amekuwa mkombozi pale timu nyingi zinapokumbwa na matokeo mabovu. Huyu ndiye amekuwa mtaalamu wa kuzipandisha timu daraja sambamba na kuzinusuru kushuka daraja. Namna hiyo. Nikiachana na gazeti la Uelekeo Sport, gazeti lingine ambalo ninalo mkononi mwangu kwa sasa ni gazeti la Uhuru ambalo ukurasa wa nyuma lenye limeandika Ngorongoro Heroes ubabe ubabe tu leo. Kocha wa timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes Charles Boniface Mkwasa amesema ana imani na kikosi chake kitafanya kila linalowezekana kupata ushindi katika mchezo huo dhidi ya Uganda hapo leo kama tulivyosoma hapo awali. Lakini habari nyingine inasema Pogba afunguka sakata lake la dawa za kusisimua misuli. Kiungo wa Juventus ya Italia Mfaransa Paul Pogba amesema yeye sio mdanganyifu, lakini amekubali kuwajibika kwa kufeli kwa vipimo vya matumizi ya dawa za kusisimua misuli ambapo imesababisha kufungiwa kucheza soka. Ukurasa 22, Pogba amefunguka kwa kina kwelikweli gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine ya kiburudani inasema Alikiba aachia video ya Nahodha. Ukurasa 21 tukwenda kusoma kwa kina kwelikweli. Video ya Nahodha imeachiwa huko na Mfalme King Alikiba. Lakini habari nyingine inasema Real Madrid amgeukia Alexander Arnold. Huyu ni beki lakini pia ni kiungo wakati wa klabu ya Liverpool, Trent Alexander Arnold kutokea pale Liverpool. Lakini habari nyingine inasema Pochettino aipigia saluti Mexico. Ukurasa 23. Huyu aliwahi kuwa kocha wa klabu ya Chelsea na akaweza kuipa mafanikio fulani, japo mashabiki wa Chelsea walipokosa subira waliweza kuona kama vile Chelewesha. Lakini gazeti la Mwanahabari ukurasa wa nyuma lenyewe limeandika Simba Sports Club yasema dabi hii kwetu ni kama vita ya tatu ya dunia. Watu wakisema bwana ubaya ubwela lazima kieleweke, hatuwezi kufungwa mechi ya nne mfululizo tukipoteza ushindi. Lakini habari nyingine inasema Real Madrid kumchomoa beki wa Liverpool. Real Madrid amefanya usajili wa mlinzi wa Liverpool na Uingereza Trent Alexander-Arnold mwenye umri wa miaka 26 kuwa kipaumbele. Aidha, Liverpool na Manchester City wanavutiwa na Nicolo Barella wa Inter Milan mwenye umri wa miaka 27, lakini kiungo huyo wakati wa Italia yuko kwenye rada za Real Madrid na Atletico Madrid. Lakini habari nyingine inasema Arsenal wamfuatilia Sesko. Arsenal wanafuatilia maendeleo ya mshambuliaji wa Red Bull Salzburg na Slovenia Benjamin Sesko mwenye umri wa miaka 21 wakianza kujipanga kwa ajili ya usajili wa dirisha lijalo. Namna hiyo mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Lakini ukiachana gazeti hilo, gazeti la Machinga ukurasa wa nyuma lenyewe limeandika Diarra Kamara kuonyesha ubabe kesho baada ya kuzisaidia timu zao za taifa kushinda mechi zao za kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON, wanarejea katika ligi kuu Tanzania bara. Hao si wengine bali ni wachezaji wote wanaocheza Simba na Yanga ambao waliitwa kuzitumikia timu zao za taifa, pamoja na wachezaji wengi kuitwa na mataifa yao, lakini macho na masikio yao yapo kwa magolikipa Djigui Diarra wa Yanga pamoja na Musa Kamara wa Simba. Makipa hao wameonyesha kiwango bora tangu kuanza kwa ligi kuu na michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika. Makipa hao wameonyesha kuwa pamoja na kuwa na kesho na mchezo wa dabi, lakini pia kutakuwa kuna pambano lingine baina yao ya kuwa nani mbabe. Diarra aliwahi kusema kuwa Kamara ni mmoja wa magolikipa wazuri na amekuja Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi, hivyo ameleta ushindani. Nikimnukuu anasema, kwangu ni changamoto, kwani ujio wa Kamara katika ligi ya Tanzania umekuja kuongeza kitu, mwisho kunukuu. Upande wa Kamara alisema kiwango cha Diarra ni kikubwa na tangu aanze kucheza Yanga amekuwa kipa namba moja katika nchi yake, kwa kweli amekuwa katika kiwango bora kweli kweli, mwisho kunukuu. Huku habari nyingine ikisema Simba yasema safari hii zamu yetu watalala mapema. Namna hiyo watu wakiendelea tambo za hapa na pale. Huku habari nyingine ikisema Katwila kubeba mikoba ya Minziro Bigman FC. Namna hiyo huyo ni kocha Zuberi Katwila kubeba mikoba ya Bigman FC ya Minziro. Lakini habari nyingine inasema Yanga Sports Club wasema waliotoka timu za taifa wako fiti. Namna hiyo mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine inasema ligi kuu kuendelea leo, Medo atua kibabe Kagera. Kagera ameshusha kocha Marekani. Namna hiyo mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Gazeti la Majira lenyewe ukurasa wa nyuma limeandika Simba Sports Club Yanga ni dabi ya kisasi kesho, wekundu wa Msimbazi wapo serious, wananchi hawana pressure. Hapo kesho mambo yakiwa yanataradadi kweli kweli, yakiwa yanatarajia kuwa makubwa kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema wanariadha Tanzania watangaziwa neema. Wanariadha hapa nchini wametangaziwa neema kuanzia shule ya msingi, sekondari, vyuo na wanariadha wanaojitegemea kutoka katika kampuni ya Poso International Promotions yenye makao yake makuu nchini Marekani. Mbali na hivyo, kampuni hiyo pia kwa kushirikiana na ASIS inatarajia kuanzisha mbio za nyika, mbio za kilomita 21, mbio za kilomita 10 na michezo ya uwanjani kwa vijana wa Kitanzania kuanzia shule za sekondari hadi wanariadha wakubwa wa kimataifa. Kasome kwa kina kwelikweli katika gazeti hili la Majira ujue namna gani watu wanakwenda kunusuru hivyo. Ikiwa ni gazeti la mwisho, niseme uwe na Ijumaa adhimu kwelikweli. Langu jina ni Hamza Seif. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment mpaka.